Upande wako, yuko upande wako, yuko upande wako. Akushike mkono sasa, akushike mkono sasa. Takatifu, ninakushukuru. Asante kwa uwepo wako, asante kwa utendaji wako, asante kwa kila kitu, asante kwa kila kitu. Asante, asante Roho Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante. Ribo saka takara baba baba si. Roho Mtakatifu, asante. Roho Mtakatifu, asante. Uko hapa, niko uko hapa, niko uko hapa, uko hapa, niko kurejesha furaha zilizoibiwa, anarudisha amani iliyopotea, anarudisha ufahamu wako na uwezo wa kufanya vitu katika level ya juu sana, katika jina la Yesu Kristo hai. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Ukiwa hapo, wimbo huu uimbe kama wimbo wa kuabudu kwa taratibu. Yes.
Ngome nyingine sina, nitamkapo jina hili, ngome nyingine sina, jina la Yesu
Jina hili, jina la Yesu,
ni ngome yangu, jina la Yesu
jina la Yesu, jina la Yesu.
ni ngome yangu, nitamkapo jina hili, ngome nyingine sina.
Ninakwambia hakuna ngome nyingine, hakuna ngome nyingine.
Nitamkapo ngome nyingine
Unapotamka jina la Yesu linavunja kuta.
jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu
Weka mkono yako kifuani pako, weka mkono yako kifuani pako.
ni ngome nitamkapo jina
Yeyote aliye na ngome nyingine isiyotokana na Bwana, ninaangusha ngome za giza, ngome za uovu kwenye maisha yako zianguke, ngome za uovu katika maisha yako zianguke.
ngome nyingine
Ninasema naangusha ngome, naangusha ngome kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ipo ngome katika maisha yako, imekamata kiroho chako, imekamata maisha yako, na ikamata kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, ipate kuangusha mchana leo. Ipo Hatua hizo ngome lazima zianguke. Ninaangusha ngome za watesi wako, naangusha ngome za watesi wako, naangusha ngome za waliojipanga kinyume na wewe. Kila aliyejipanga kinyume na wewe hautaanguka. Nasema wataanguka wao, watapotea wao, wataondoka wao, wewe utabaki kwenye viwango vya juu. Watapigwa wao, hautapigwa wewe. Watakuja kwa njia moja, wataondoka kwa njia saba. Kama Bwana aishivyo, akalitimize neno lake. Hii ni ibada ya ukarabati, hii ni ibada ya ukarabati. Najua kuna watu walijipanga kinyume na wewe, wamesema ngoja tuone, ngoja tuone. Wameapa kwa miungu ya giza, miungu ya uovu, wamesema ngoja tuone, hautapata. Mimi ninasema utapata kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, utapata. Wamejipanga wakasema ngoja tuone kama atavuka, ngoja tuone kama atavuka. Mimi nasema kama Bwana aishivyo, utavuka kwa utukufu wa jina la Bwana Mungu wa majeshi, na kutamkia nguvu ya kuvuka. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuvuka, pokea neema ya kuvuka, pokea neema ya kuvuka. Kama unaona safari yako ni nzito, kama unaona safari yako ina uzito, kama unaona kabisa punguza kidogo sauti, kama unaona kabisa safari yako haieleweki, mimi ninatangaza kama Bwana aishivyo, leo pataeleweka, leo panaeleweka. Ninakutumia malaika wa Bwana hapo akutumikie, ninakutumia malaika wa Bwana akutumikie, malaika wa Bwana akutumikie, malaika wa Bwana akutumikie hapo katika jina la Yesu. Akushike mkono, akushike mkono, akunyanyue, akuvushe. Utapita katikati yao, utapita katikati yao. Utarudi nyumbani kwenu ukiwa umefanya vizuri kwenye mitihani, na sio kufanya vizuri, umefaulu, umefaulu, una GPA nzuri, una huduma nzuri. Utarudi na Yesu akiwa anang'ara ndani yako, na kufaulu, umefaulu, na kusonga mbele, utasonga mbele. Na kama Bwana aishivyo, usikae kwenye foleni ya ajira. Ukitoka chuoni, nenda kwenye ajira moja kwa moja kwa jina la Yesu. Kuna mtu hapa mwili wake anaona kabisa ameishiwa nguvu. Kuna mtu hapa magoti yake yameishiwa nguvu. Kuna mtu hapa yupo, magoti yake hayawezi tena kutembea. Anasikia kuchechemea kabisa. Rakasakatakarababababas. Bwana yuko hapo. Bwana yuko hapo kuimarisha hatua zako. Miguu yako itiwe nguvu, magoti yako yaimarishwe, misuli yako imarishwe. Utatembea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni mzima. Wewe ni mzima. Bwana Yesu alitangaza uponyaji, nami nakutangazia kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Mpe Bwana utukufu mwingi. Ya mimi kuishi. Mungu ni sababu yangu mimi kuishi. Mungu ni sababu yako wewe kuishi. The reasons. Mungu ni sababu ya wewe kuwepo hapo.
Ndicho ambacho Roho Bwana anasema, ndicho ambacho Bwana anasisitiza.